Karibu sana katika simulizi ya Penzi la Majonzi. Simulizi hii imeandaliwa na mwandishi mdogo Jackson J. Kihimbi anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 2561 na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Na hii ni sehemu ya tatu. Nikachukua pikipiki yangu nikaiwasha na taratibu sana nilianza kuelekea kanisani, huku furaha yangu moyoni ikizidi kunisonga. Nilipofika sehemu fulani nilijihisi kama nachelewa na ikanibidi kidogo niongeze kasi ya uendeshaji. Niliongeza kasi, lakini haikuwa kasi kubwa sana, bali ilikuwa ni kasi ya kasi tu. Nilikaribia katika maeneo ya kanisa, na hapo ndipo moyo ukaanza kudunda kwa kasi, kwani niliona umati wa watu wengi wakiwa nje ya kanisa. Nikapunguza kasi, nikaanza kwenda taratibu. Nilianza kwenda taratibu kama bwana harusi pasavyo, huku nikiwa ndani ya suti na kiatu kilichowiva kwa kiwi. Lile kanisa lilikuwa kando kidogo ya barabara, lakini sehemu ya kupaki ilikuwa ni upande wa kulia na kanisa lipo upande wa kushoto. Kwa hivyo nilazimika kwenda kupaki pikipiki yangu na taratibu nianze mwendo wa kwenda kanisani. Mlango wa kanisa watu walikuwa wameuwekea mstari, yani wakiwa na maana mtu apite kati yao akihitaji kuingia na kutoka kanisani. Baada ya kupiga hatua chache kuvuka ile barabara, nilisikia honi kubwa upande wangu wa kushoto. Kutazama ilikuwa gari ya mizigo aina ya lori. Nikalisubiri lipite, kisha nami nikavuka. Watu waliponiona vigeregere ndio vikazidi. Lakini kabla sijaingia kanisani, nilijihisi kuwa niko tofauti. Kuna kitu kilinisukuma moyoni mwangu nisiingie kanisani. Nilipotazama pikipiki yangu, nikagundua kwamba funguo nilikuwa nimeacha pale pale kwenye pikipiki. Da, ujinga gani usasa? Nikajisemea taratibu huku nikiwa na mbio kiasi, nikaanza kuifuata. Nilitokwa na akili zote. Nilijua kuwa watu wengi walikuwa wakinitazama kwa upuuzi niliokuwa naufanya. Mungu wangu. Ni kauli ya mwisho kabla ya kuzimia niliyoisikia kutoka kwa watu huku nikiwa chali barabarani. Wakati navuka pale barabarani, ghafla ilitokea gari ikanikumba mwili wangu wote. Kilichobaki ni vilio tu kwa watu, huku wengine wakipiga kelele kuhitaji kunisaidia. Sikujua tena nini kiliendelea, bali kabla ya siku tatu ndio nijikuta nikiwa hospitalini huku nikiugulia maumivu mwili mzima. Nilipojaribu kunyanyuka sikuweza kabisa, kwani nilikuwa nikipata maumivu mazito sana. Tulia kaka, bado hujawa na afya bora, ilikuwa ni kauli ya daktari aliyekuwa akinipa huduma. Sikukaa kwa muda mwingi, nilikumbuka kuhusu mke wangu. Tulipendana sana. Moyo uliniuma sana. Nikajikuta nalegea pale pale. Muda kidogo nikayafunika macho yangu na nikawa kimya. Sikujua nini kilifuata. Lakini wiki ya pili sasa fahamu yangu imerejea vyema. Nilijaribu kuwauliza madaktari kuwa nani alinipeleka pale hospitalini, lakini kabla sijajibiwa niliona sura ya mtu ambaye nimekaa naye kwa muda mrefu kama ndugu yangu. Alikuwa ni mlinzi wangu. Mlinzi yule alikuwa ni mlinzi wa muda mrefu sana pale nyumbani kwangu, kwani hata wazazi wangu pia walikuwa wakimtumia huyo huyo, na mimi nikaamua kubaki naye kwa kuwa ni mtu mwaminifu na mwenye upendo sana kwangu. Alilia sana baada ya kuona ile hali, lakini machozi yake yaliashiria furaha, kwani hakutegemea kama ningelipona.
Katika siku zote nilizokuwa hospitalini, sikuwahi kabisa kumuona mtu yoyote akija kunisalimia zaidi ya mlinzi wangu ambaye alikuwa ni kama baba yangu. Nilitaka kumuuliza kuhusu mke wangu na bibi wanaendeleaje, lakini alinisihi tutazungumza tukifika nyumbani. Kauli yake ilinichanganya kidogo, kwa sababu sikuelewa kabisa ni kitu gani ilichokuwa kimaanisha. Miezi ilizidi kwenda mbele na hatimaye niliruhusiwa kurejea nyumbani, lakini sikuweza kabisa kutembea. Sikuwa na uwezo wa kutembea tena, bali nilikuwa natumia vibaskeli vya kuendeshwa huku nikiwa na yule mlinzi wangu. Lakini njia aliyokuwa akinipeleka ilikuwa ni tofauti sana na kule nilipokuwa naishi. Nilipojaribu kumuuliza kwa nini anafanya vile, hakutaka kabisa kunijibu, bali alikaa kimya na kisha safari ikaendelea. Tulifika mpaka kwenye nyumba moja kubwa na nzuri. Nikataka kuhoji kwa nini ameshindwa kunipeleka nyumbani kwangu alipo mke wangu na bibi wa mke wangu. Nilitaka kuhoji kwa nini ananileta kwenye nyumba ambayo sijui ni kwa nini. Mwenyezi Mungu, nashukuru sana kwa kuwa umenijalia neema. Nimeweza kutimiza jambo ambalo niliagizwa na aliyekuwa bosi wangu. Nashukuru sana, na acha nifanye kama nilivyoagizwa. Mwenyezi Mungu nisaidie sana, na pia msaidie huyu kijana wangu. Yule mlinzi alizungumza hayo huku akiwa amepiga magoti, mikono yake akiwa ameinyosha juu. Sikuelewa kabisa. Sikuelewa kabisa nini kilichokuwa kinaendelea. Nilibaki kutoa mimacho tu. Sikuzungumza chochote. Mlinzi wangu akanyanyuka akaenda ndani, akaniletea karatasi mbili. Moja ilikuwa ni chakavu japo si sana, na karatasi nyingine ilikuwa jipya. Mlinzi aliniambia nichague moja. Mlinzi aliniambia nichague karatasi moja nianze kusoma kwa sababu zote zilikuwa zikinihusu. Niliamua kuchukua ile mpya na kisha chakavu ingefuata. Ni mimi Nasrat. Nimeamua kukuandikia ujumbe huu, wewe mpumbavu usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Yote hayo ni kwa ajili yangu. Sikutaka kabisa kuishi na wewe, kwa maana moyo wangu haukukupenda, ila nilijirazimu tu. Kwa upumbavu wako umeniulia bibi yangu, eti kisa umepata ajali. Wewe mjinga sana. Nimeamua kukufanyia hivyo ili nifurahie maisha nikiwa na mtu ninayempenda sana, na sio wewe kikaragosi. Sasa hivi sidhani kabisa kama utakuwa na nguvu tena za kufanya lolote, na kila kitu chako kiko mikononi mwangu. Sasa utafanya nini? Nilitamani tu kuchukua mali zako, na sasa ninazo na ninafanya nachotaka. Sasa kwa taarifa yako, ukinifuatilia tu maisha yako nitayaondoa mara moja. Mshenzi wewe. Barua ilimalizika hivyo. Niliumia sana. Nililia sana. Lakini nikiwa na majonzi mengi, ndipo mlinzi alipoamua kunipa ile chakavu. Lakini kwa hasira nyingi nilimfokea sana, huku ile karatasi nikiichana vipande vipande. Kwa mara ya kwanza nilishuhudia kumuona mlinzi wangu akiwa katika sura ya kuchukia. Nilimuona akiwa amekasirika huku akinitazama kwa hasira. Akaondoka kabisa na vile vipande vya karatasi akaviacha pale pale chini. Nikamfuata, nikamkuta amekaa nje huku amejiinamia. Nilipomgusa nikaona analia, japo sauti haikutoka mbali hata kidogo, kwani alikuwa analia kiume. Alilia kimya kimya. Kwa nini unashindwa kunielewa? Hujui ni kwa muda gani mimi nimeitunza ile karatasi?
Halafu leo siku ya mwafaka ndo unaichana. Kwa nini unataka nionekane mbaya? Tafadhali isome hiyo karatasi na kuomba. Mlinzi wangu alinisihi. Nikaona hakuna shida. Nikasogea karatasi ilipokuwa kisha nikaiunga tena kwa ajili ya kuisoma. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu. Nikusihi usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii iitwayo Penzi la Majonzi.